Jibu rahisi kabisa ni mtu yoyote yule anaweza akafungua akaunti ya YouTube na akaanza kufanya kazi. Na kufungua akaunti ya YouTube ni bure, au hawakuchaji chochote. Wewe unachotakiwa kuwa nacho tu ni account, ni kuwa na email ya Gmail, basi umemaliza, unafungua akaunti ya YouTube. Sasa hivi kumekuwa na mkanganyiko kwa maana ya kwamba kumbe kila msanii anaweza akafungua akaunti yake ya YouTube. Sasa kupitia hizi video nataka nikuelekeze wewe msanii unawezaje kufungua akaunti na hiyo akaunti unaweza ukaiendesha vipi, na je, ni wakati gani unaweza ukamiliki wewe chaneli yako na ikakulipa wewe kama wewe, na ni wakati gani unaweza ukafungua chaneli yako lakini bado ukamtegemea mtu mwingine aliyetangulia ili uweze kupata pesa. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kumbe mtu yoyote au msanii yoyote anaweza akafungua chaneli yake YouTube na akaimiliki ikawa bure kabisa. Lakini sasa kuna technique za kuweza kupata manufaa kwenye YouTube. Ndio maana akaunti ya YouTube karibia kila mwenye smartphone hiyo akaunti anayo, ni kile kiasi tu cha kuitumia. Sasa kwa nini wengine wanapata pesa, wengine hawapati, wengine wanapata kidogo, wengine wanapata taratibu? Kuna sababu. Kwa mfano, tunazidiana umaarufu. Mtu ambaye ni maarufu sana atakapofungua chaneli leo, na wewe ambaye sio maarufu utakapofungua chaneli leo, baada ya mwezi mmoja unaweza kukuta yule mtu yeye tayari anachukua pesa, wewe bado hata vigezo vya kuchukua pesa haujafikia. Lakini sababu nyingine ya kuitazama ni uwezo. Uwezo wa vitu mbalimbali. Kwa mfano, uwezo wa production. Wewe umefungua leo channel na mwingine amefungua leo channel. Huyu ana production, full production, ana taa, ana kamera, ana maeditor, ana makameramani, umeona? Sasa wewe umefungua channel lakini hivyo vitu hauna. Kwa hiyo tukiwasubiria baada ya mwezi mmoja utakuta kwamba huyu mtu ambaye yeye ana production atakuwa amekuzidi wewe kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kwa kutumia sababu hiyo basi, tekniki nzuri ya kuweza kufanikiwa wewe kama msanii ni kama ambavyo leo nakwenda kukuelekeza. Unaweza ukafungua akaunti ya YouTube lakini kwa malengo fulani. Let's say mimi akaunti yangu nitaitumia baada ya mwaka mmoja au baada ya miaka miwili au miezi kadhaa. Sasa utawezaje? Ni hivi, fungua akaunti ya YouTube, then kama wewe sio maarufu na maendeleo ya chaneli yako yanakwenda taratibu, mwanzoni jiambatanishe kwanza na wale watu ambao wana uwezo zaidi yako wewe, either ma producer ambao wana production au wasanii wakubwa wazoefu. Kwa mfano, nilitolea mfano wa Manyanya. Manyanya yupo na Baba Asma. Baba Asma pale ndo producer na ndo anamiliki channel. Kwa hiyo ina maana kwamba unajiambatanisha na mtu kama Baba Asma, unaigiza kwenye channel yake. Yule Baba Asma direct yeye analipwa pesa nyingi au kiasi chochote ambacho analipwa, lakini tunachukulia kwamba yeye tayari ana maendeleo ya kupata pesa. Akilipwa atakupatia wewe pesa. Kwa hiyo inakuwa kama ni ajira. Lakini kumbuka na wewe una channel yako. Kwa hiyo Baba Asma anapoingiza labda production kwenye location, wewe kupitia ile production yake inazingua hapo. Kwa mfano producer mkubwa anapoingiza production location, wewe kupitia ile production yake unaweza ukaitumia ukakuza channel yako, kwa sababu pale kuna wasanii ambao watakuwepo. Kwa wale wasanii wewe unaweza ukashirikiana nao ukatengeneza clips ambazo utaweka kwenye channel yako na ikawa inaendelea kukua. Kwa hiyo ina maana kwamba kwake utacheza, utalipwa pesa, lakini channel yako pia unaiandaa kwa kutumia production yake ili iweze kuja kuwa matured kuweza kukupatia wewe pesa. Kwa hiyo ina maana kwamba si vyema ukafungua channel ya YouTube alafu wewe hauna production, wewe sio mzoefu katika masuala ya uigizaji, wewe sio maarufu, alafu ukakomana channel yako, let's say unatumia karibia miaka 5 haujalipwa chochote na wala hujafikia vigezo, wewe unakomaa tu. Hapana, huo unakuwa ni ujinga. Unachotakiwa kukifanya au tunachosisitiza wasanii, tafuta producer ambaye tayari yeye akaunti yake inalipwa, jiambatanishe naye, fanya kazi.
Yule atakulipa wewe. Hata kama malipo yatachelewa labda miezi miwili mitatu, lakini ataanza kukulipa. Kwa hiyo utachukua pesa direct kutoka kwake, lakini pia kuna pesa ambayo unaiandaa kutoka kwenye chaneli yako. Kwa hiyo huo ndio ushauri ambao tunawapatia wasanii. Usifikirie tu kwamba nikishafungua channel ya YouTube basi mimi nitapata pesa. Haina haja ya kukaa na huyu hapa, kwani hizi pesa anazozipata ni za kwake, mimi nitashindwa kupata zangu nyingi. Hapana, usiwe na moyo kama huo. Fungua channel ya YouTube, anza kuiendeleza taratibu, huku unatafuta maeneo ya kuweza kushirikiana nao ambapo unaweza ukalipwa kwa haraka, huku ukiendelea kuilea chaneli yako. Siku chaneli yako imekuwa, basi na wewe umekuwa producer, utashirikiana na yule producer ikiwa kama na wewe una channel inayolipwa. Kwa hiyo mtazungumza lugha nyingine tena. Hata kuchukulia wewe kama msanii, atakuchukulia kama producer mwenzake, na mtaingia mikataba ambayo italeta maendeleo kwenye chaneli yake, atalipwa au mtalipwa, lakini pia italeta maendeleo kwenye chaneli yako ambayo pia itatengeneza pesa. Sasa moja kwa moja, hebu twende tukaangalie YouTube wanahitaji nini ili waweze kukulipa. Utakwenda kuvipima hivi vigezo na utaweza kwenda kuona urahisi wake na utaweza kuona ugumu wake, na hapo ndipo ambapo utaweza kujikadiria kwamba kama YouTube inahitaji vigezo hivi, basi mimi naweza nikafanya kazi kwa muda fulani ili niweze kupata pesa. Na tunarudi pale pale, unaweza ukaendelea kuilea chaneli yako huku ukiwa unalipwa na watu wengine ambao wana chaneli ambazo tayari zinaingiza pesa. Sasa moja kwa moja YouTube ili waweze kukulipa wewe pesa, wana vigezo ambavyo wanahitaji uwe navyo. Kigezo cha kwanza, unatakiwa uwe na subscribers 1000. Subscribers ni wale watu ambao wanaingia kwenye chaneli yako either kwa wewe kuwaambia au kwa kupenda kazi zako, wanakwenda kubonyeza kile kitufe kimeandikwa subscribe. Wakikibonyeza kile, basi moja kwa moja anakuwa amekusubscribe. Kwa hiyo akikusubscribe, wewe unahesabika kwamba una subscriber mmoja. Akija mtu wa pili akakusubscribe, utakuwa una subscriber wa pili. Sasa YouTube, kigezo cha kwanza au kigezo kimojawapo, lazima uwe na watu waliokusubscribe wasiopungua 1000. Kwa hiyo watu watazame kazi zako, wafike 1000 wamesubscribe, YouTube watakuwa wamekupitisha katika kigezo kimojawapo cha wewe kuelekea safari yako ya kulipwa pesa. Kigezo cha pili, katika kigezo cha pili kuna machaguo. Unaweza ukachagua sehemu ya kwanza upate wastani wa masaa ya kutazamwa masaa 4000. Maana yake nini? Katika zile kazi zako ambazo umeziweka mtandaoni, wale watu wanaokwenda kubonyeza na kuzitazama, mfano wa kwanza ameiangalia kazi yako ndani ya dakika 2 akaacha. Mwingine akaiangalia kazi yako ndani ya dakika 10, mwingine ameimaliza kazi yako yote, labda ni filamu ina lisali moja, akaiangalia yote amemaliza. Kwa hiyo wao YouTube wanachokifanya, watachukua yule aliyeangalia kwa dakika 2, watachukua mwingine ameangalia kwa dakika 10, watachukua mwingine ameangalia kwa lisali moja, watajumlisha, watapata jumla ya masaa. Sasa wanahitaji utakapojumlisha jumla ya masaa ya watu waliokutazama, jumla yake iwe ni masaa 4000. Na hayo masaa 4000 wanayahitaji uyapate ndani ya kipindi kisichozidi mwaka mmoja, siku 366 au 365, na kwa wataalamu kuna mwaka mrefu na mfupi. Kwa ni siku 365 au 366, miezi 12. Kwa kama utaweza ndani ya miezi 12 ukapata subscribers wale 1000 na ukapata masaa 4000, basi moja kwa moja YouTube watakuwa wamekuverify katika kigezo cha pili cha wewe kwenda kulipwa pesa. Sasa basi, hii ya masaa 4000 ndio wasanii wengi wanapendelea kuichukua. Lakini kigezo kingine, unatakiwa uwe na views za shorts zisizopungua views milioni 10.